Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizonazo leo ni taarifa zinazopatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Habari inasema hivi: Yacouba asimamia usajili wa Aziz Ki kutua Yanga. Soma hapa kujua ukweli wote. Yes, nitaomba nikusomee taarifa ilivyo kwamba Yacouba asimamia usajili wa Aziz Ki kutua ndani ya Yanga. Mambo ndivyo yalivyo. Yacouba Songne akiwa na rafiki yake mkubwa Steven Aziz Ki Kuria. Unaambia kwamba dili la Steven Aziz Ki kujiunga na Yanga liko mikononi, liko lina mkono mkubwa wa nyota wa timu hiyo ambaye ni Yacouba Songne ambaye ni rafiki yake mkubwa. Taarifa ndivyo ilivyo kwamba unaambia kwamba dili la Steven Ki Aziz kujiunga na Yanga lina mkono mkubwa wa nyota wa timu hiyo Yacouba Songne ambaye ni rafiki yake mkubwa. Yacouba na Aziz Ki ni marafiki wa muda mrefu ambao wote ni raia wa Burkina Faso ambapo wamewahi kucheza pamoja nchini kwao kabla ya kila mtu kwenda kusaka maisha kwingine. Aziz Ki ukiangalia kwa sasa anatumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Lakini pia Yacouba Songne yuko na timu ya Young African kutoka Tanzania. Lakini pia habari inaendelea tena hivi, chanzo cha ndani kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa timu hiyo ipo karibuni kukamilisha dili hili la nyota huyo wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, huku Yacouba akiwa msaada mkubwa wa kusimamia dili hilo kutokana na ukaribu alionao. Yanga wamekuwa na mazungumzo ya muda sasa na Aziz Ki, na kwa kiasi kikubwa Yacouba Songne amekuwa akihusika katika usajili huo kutokana na ukaribu wao. Yacouba na Aziz Ki ni marafiki na ametumika katika kuwaunganisha viongozi wa Yanga na uongozi wa mchezaji, hivyo bado wapo katika mazungumzo. Yes, kwamba bado wako katika mazungumzo. Yanga bado iko katika harakati za kuhakikisha wanampata Aziz Ki ambaye anamudu vema kucheza namba ya winga na namba 10. Mazungumzo bado yanaendelea kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika sehemu zote, kilisema chanzo hicho. Sport Extra ilimfuata Yacouba Songne juu ya Aziz Ki kutua Yanga. Alisema Aziz Ki ni rafiki yangu na tulicheza wote katika timu tukiwa Burkina Faso. Kuhusu kuja Yanga, kuzungumzia hilo kwa sasa ni ngumu kwa sababu bado ni mchezaji wa ASEC, lakini kila kitu kinawezekana. Story na Marco Mzumbe. Yes, ndo ameandaa taarifa hiyo kutoka upande wa Global Up Global Media. Mambo ndivyo alivyo Steven Aziz Ki kutua ndani ya Yanga Sports Club. Ni taarifa ambazo bado zinasemwa sana kwenye mitandao. Uwezo mkubwa aliouonyesha sana sana katika zile michezo za watani wa jadi, yani nikimaanisha ule mchezo mkubwa Simba walivyokutana na ASEC, nadhani ndio uwezo mkubwa ulianza kuonekana pale na wengine walikuwa wanamfuatilia before, lakini niseme yeye kucheza na Simba na kuonyesha uwezo mkubwa hadi kuwafunga ndio kitu ambacho kinazidi kuwashawishi Yanga kuweza kumsajili, kwa sababu anaweza akacheza nafasi mbili, anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji namba 10, lakini pia anaweza akacheza kama winga zote ya kulia na kushoto, lakini akitumia zaidi guu la kushoto. Je, usajili wake unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.